What Gachagua has done is not shocking. That is how we've been behaving.
You are correct.
What Gachagua has talked about, this was a company.
What is he saying?
Shares were being distributed. He said he got, the president kept 60%. He was given his percentage. Musalia and Weta got their percentage. That's the reality.
Haya.
So when we in the Senate are looking at this impeachment, we don't see Gachagua as a failure.
Look at you. Eh?
We don't see Gachagua as a tribalist.
Mwache ujinga bwana, mwache upuzi.
We see him as a consequence of this system which has become so dysfunctional. Gachagua is an accident.
What?
Gachagua is an accident.
Jesus! Jesus! Jesus!
That is why when people are saying, Kufa dereva, kufa makanga, That is where I am.
Hii Kenya ni Kenya gani? Allah. Allah.
So going to vote in the Senate for me is a matter that I will interrogate. I will look at it. I'll even consider the historical aspect of this.
That's good though.
Mimi naenda kufinish kuma.
What?
Mimi naenda kufinish.
Wewe utanijua wewe.
Nimalize mambo ya impeachment.
We don't care.
Ili tukuwe na deputy president mwingine mwenye hata tuletea mambo ya aibu.
Whoever gave you this idea?
Mwenye hata tuchochea kama mambo ya kabila.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Mwenye hata kuwa kati yetu na maendeleo yetu.
Hakuna. Ashindwe.
Mko mstari ya mbele kuwafukuza.
Hey!
Atoke kwa serikali tuendelee na kazi.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Na sio tu naibu wa rais. Mawaziri. Hata rais mwenyewe.
I'm sorry, what?
Hata rais mwenyewe.
What?
Hata rais mwenyewe. Katiba imewapea wabunge nafasi ya kumng'atua mtu yeyote mamlakani asipofanya yale mambo yanagusia mambo ya wananchi.
Oh my God. Hey God.
Oh.
Nini?
Kumbe ni nyinyi.
Toka uende na mapepo zako.
Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana.
Iko mtu hana kwao.
Si mnajua vile mlinifanya?
Unaona tu kinawaramba.
Hata sikuamini ni nyinyi.
Wewe fala uko hapo tu.
Look at you. Eh?
Hii kiti ya deputy ipatiane kwengineko. I can assure you from here, William Ruto will use that seat kwa njia yote ile ataweza kuhakikisha mlima kula ya mlima 2027 haiko pamoja.
Yes, of course. No, it's right.
Gachagua, Kumbe hii maneno ya impeachment imefika Senate.
Eh? That is what shocked me.
Wewe ukipima unaona watakubali utolewe?
Hapana.
Wango.
Usijaribu kuassume wanaweza kukutuma nyumbani.
Hakuna.
What?
Hakuna.
Uko sure hawa jamaa wawezi kukudisappoint?
Yes, of course.
Sio kitu ya kuamkia na kufikiria.
Kwani unye impeachment ya deputy president huwa ngumu?
Sio rahisi.
Na venye ilikuwa inasemekana ati ni lazima aende nyumbani.
Iko mtu hana kwao.
I think almost kila mtu ako na kwao.
Unajua mimi nasemanga niko na kwetu, watu wengine wanampigia kelele. Kuna mtu hana kwao.
Wewe usijaribu kufikiria ati unaweza nitisha.
Willy, Tarumbeta imelia.
Eh? Tarumbeta tuliambiwa itapigwa siku ya kwenda mbinguni.
I'm sorry, what?
Tuliambiwa itapigwa siku ya kwenda mbinguni.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Ni kama hiyo siku imefika walai.
Mbinguni ni baadaye, si ndio?
Hapana. Kwani TV yako iliharibika ama?
Hapa inaitwa nini?
Hey! Hapa tuko Senate.
Oh.
Kule tunaenda ni ndio kubaya. Utatamani kurudi kwa tumbo ya mama yako.
Tunafuatilia impeachment hearing ya the truthful man.
Kumbe ni nyinyi.
Si ndio? Kwani tukivaa suti na tai tunakuconfuse?
Hata sikuamini ni nyinyi.
Kwani kumeenda aje ukatusahau haraka hivyo?
Si mnajua vile mlinifanya?
We don't care.
Hiyo isikushtue, sahii tunashughulika na hii maneno ya the truthful man, tuone kama ataponea.
Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana.
Sasa tumekutesa saa ngapi na vile of late tumepotelea kwa mambo ya impeachment?
Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi.
Saa hii wachana na maneno ya kesi. Tunataka kuona kama tutaokolea jamaa wetu asiende nyumbani.
Ukiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa Baba.
We don't care.
Na mkizidi, nitawashtaki kwa Mungu.
It's up to you. Mind your own business.
Ai, unaongea mambo ya kushtaki tena?
Hata mkitishwa msiongee.
Ni kama Willy anaona tumemsaliti, amesahau tunashughulikia hii mambo ati Gachagua aende nyumbani.
Aje.
Si wanasema afurushwe ati asikue DP tena.
Alifanya nini?
Sisi hatujui, wabunge ndio walipitisha hiyo.
Wabunge ni caretaker wetu.
You are correct.
Hata walipita the required number.
Chunga sana.
Imagine 281 members walivote yes.
Kwani nani mkubwa Kenya hii kuliko raia?
Oh my God.
Raia ndio kusema, lakini wabunge ndio waliamua ati lazima atolewe.
Kwani wanatoa amri vile wanataka?
What did you say?
Kwani wanatoa amri vile wanataka?
Ati wanasema amefanya makosa mingi sana.
Tujaambiwa tujue kitu amefanya.
Exactly.
Hata mimi sijasikia makosa yenye naweza nifanya niseme aende nyumbani, but bunge ndio iliamua hivyo.
Kwani sisi ni wajinga tulichagua serikali?
What?
Serikali ni sisi.
What are you saying, bwana?
Kwani sisi ni wajinga tulichagua serikali?
Ndio sababu mimi nilikuwa nataka Gachagua achukue Dawoh KE akuwe lawyer wake.
Ako bei kali ukimpatia kazi ya wakili.
Unatuambia nini? Get out here.
Nimekuacha hapa ili nikaenda, unajifanyaga unajua. Ujinga wewe, wacha ujinga.
Itabidi tu mchukue koza na kuanga na kizungu mzuri sana ya kudeal na opponents.
Mimi bado soma sana, waniongelesha kizungu ya chini.
Sasa ning'ang'ane na wewe hapa miaka yote.
Wewe huwezi ongea, sisi ndio tuko in charge.
Mtanitetea wasiniumize na kizungu.
Kama kawaida lazima tutadeliver.
Ruto amejipanga.
Shut up, nonsense.
Kwani alikuwa na mipango gani yenye mmeficha?
Mpango yake ilikuwa ni Gachagua afungwe.
Come again.
Ilikuwa ni Gachagua afungwe.
Then after ametolewa, nani achukue nafasi yake?
Wachague mtu mwingine ambaye anayetaka na hatoki hapa mlimani.
Yay!
Ai, hii yako sasa inafaa kuwa breaking news.
Alikuwa amepanga kubadilisha katiba, akae hapo, akae, akae.
Haya, kumbe sisi tungeisha walai.
Si unaona tu kinawaramba.
What is the matter with you?
Unaona Kenya inaramba.
Si hata wewe kinakuramba saa hii, mbona unatutakia mabaya?